Anaandika waraka kwanza Petro sura ya 5 mstari wa 5, anasema jivikeni moyo wa unyenyekevu ili muweze kuhudumiana ninyi kwa ninyi. Jivikeni moyo wa unyenyekevu ili muweze kuhudumiana ninyi kwa ninyi. Maana Mungu huwapinga walio na kiburi na huwapa neema, huwazidishia kibali walio na moyo wa unyenyekevu. Maneno hayo hayo Mungu anazungumza na Mithali 3 mstari wa 34, anasema Mungu huwadharau, ametumia neno huwadharau. Mungu huwadharau wenye dharau na huwapa neema, huwazidishia neema walio na moyo wa unyenyekevu. Yakobo James anarudia maneno hayo hayo akiongozwa na Roho wa Mungu kwenye Yakobo 4 mstari wa 6, Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa neema walio wanyenyekevu, huwapa kibali walio wanyenyekevu. Kupewa kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu kunatokana na kanuni ya unyenyekevu wa mtu ndani ya moyo wake, kujifunga unyenyekevu ndani yake. Ndio maana kwenye mazungumzo ya wanafunzi walikuwa wanawaza nani atakayekuwa mkubwa kati yetu master akiondoka, kwenye Luka sura ya 9 mstari wa 8 pale Yesu alipoangalia mioyoni mwao akaona wanawaza ujinga, wanawaza habari nani atakayekuwa mkubwa katika namna ya damu na nyama. Akavuta mtoto alikuwa pembeni akamweka pembeni yake, akamwambia atakayekuwa mdogo kama mtoto huyu kati yenu ndio atakayekuwa mkubwa katika ufalme wa Mungu. Atakayekuwa mdogo kama mtoto, akimaanisha mtoto mdogo ana hali ya kuelekezwa, hali ya kusikia. Akimaanisha moyo wa mtoto mdogo ana hali ya utii anapotumwa, ana hali ya kuachilia. Nikasema katika ufalme wa dunia, utawala wa duniani, wenye nguvu walio wakubwa ndio wanatumikiwa, si ndio? Ila ufalme wa Mungu ni tofauti. Wale wanaowatumikia wengine katika ulimwengu wa roho ndio wanaonekana ni wakubwa, na wale wanaotumikiwa wanaonekana ni wadogo. Ili mtu kuwa mkubwa katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa Mungu, ni namna gani atakaonyesha bidii ya kuwatumikia wengine. Ulimwengu wa roho unakuhesabu wewe ni mkubwa unapowatumikia wengine, ila wewe unayetumikiwa katika ulimwengu wa roho unaonekana wewe ni mdogo. Ndiyo kanuni ya Mungu, inatofautiana na kanuni ya dunia. Sababu ya kwanza ya Mungu kumtambulisha mwanawe wa pekee kwa mara ya kwanza kwenye Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, wakati anamfuata Yohana Mbatizaji ambatize, Yohana akijua kabisa huyu ni Mungu aliyovaa mwili na kuja kumbatiza, sipaswi kuzilegeza hata gidamu zake, kamba zake za viatu. Akijua ni Mungu nambatiza huyu ni Mungu mwenye mwili. Yesu alinyenyekeza katika hali ya wanadamu, akaacha ile enzi na mamlaka na ule ukuu alionao, akakubali kubatizwa na mwanadamu mwenye mwili. Unyenyekevu wake katika hali ya kibinadamu aliyoonyesha ikasababisha Mungu kufungua mbingu, na Roho wa Mungu alishuka mfano wa ua, mfano wa njiwa, akakaa juu yake, na sauti ikasikika kwamba huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikilizeni yeye. Mungu akaweka ile neema ya kusikilizwa, akazidisha kile kibali machoni pa watu cha kusikilizwa, baada ya kuonesha hali ya unyenyekevu, hali ya kujishusha kama mwanadamu wa kawaida, agali yu Mungu ndani yake. Kanuni ya kumfanya mtu ainuliwe, neema izidi ndani yake, apate kibali na neema machoni pa Mungu na machoni pa watu, ni kanuni ya unyenyekevu, kujivika moyo wa unyenyekevu. Ni Mungu mwenyewe ndiyo anawazidishia neema, anawapa kibali walio na moyo wa unyenyekevu, na ni Mungu mwenyewe ndiyo anaowashusha wenye moyo wa kiburi. Ndio maana Mithali 3:34 anasema Mungu wadharau wenye dharau na Mungu hapa neema wenye moyo wa unyenyekevu. Petro amezungumza hivyo hivyo, Yakobo amezungumza hivyo hivyo. Ni Mungu mwenyewe. Ukiona hali ya kudharauliwa na watu, Ukiona hali ya kutokubalika na watu, rudi magotini vizuri, jichunguze moyo wako vizuri, namna gani moyo wako ulivyo machoni pa Mungu na machoni pa watu. Ukiona kibali na neema imepungua machoni pa watu, ni dalili pia hata machoni pa Mungu hicho kibali na hiyo neema imefanyaje? Imepungua. Ukikaa vizuri utajikuta kwamba kumbe sijajifunga unyenyekevu vizuri. Ukisharudi katika hali ya unyenyekevu, unaanza kuona sasa kwa Mungu mambo yanapenya na kwa wanadamu wengine pia mambo yanafanyaje? Yanapenya. Hali ya kusikilizwa, ile neema ya kusikilizwa, Mungu anaachilia ndani ya mtu wenye moyo wa unyenyekevu, mwenye moyo wa utoto, moyo wa uelekevu, moyo wa utii. Mungu anakupa kusikilizwa. Sio kwenye ndoa, sio kwenye biashara, sio kwenye ajira ulionayo, sio kwenye mambo ya Mungu. Ni kanuni, hauwezi ukaipinga. Kanuni ya pili ni kanuni ya kujidhabihu, kujitenga. Tumesema Yesu Kristo kama role model wetu, baada ya kumchukua Yohana, Petro na Yakobo, akajitenga milimani akimtafakari na kuomba, wakatokewa na Musa na Elia. Alafu katikati Mungu akazungumza na wale watumishi wa Mungu, akawaambia, huyu ndio mwanangu mpendwa, ndio pendezwa naye, msikilizeni yeye. Akaachilia neema ya kibali chake kwa mwanae Yesu Kristo kwa mara ya pili. Baada ya kuachilia mara ya kwanza, akamuintroduce kwa mara ya pili baada ya kumintroduce mara ya kwanza. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya unyenyekevu katika ubinadamu. Sehemu ya pili ni sehemu ya kujidhabihu, sehemu ya maombi, sehemu ya kujitenga. Hakuna kanuni yote ya Mungu kumnyanyua mtu, ya kumwaminisha machoni pa watu, nje ya hizi kanuni mbili. Ukikosa moyo wa unyenyekevu, moyo wa usikivu, moyo wa kujishusha, sio wanadamu watakupinga, ni Mungu mwenyewe atakupinga. Naongea na mtu hapa. Ni heri upingwe na shetani na mapepo, na kama una moyo wa unyenyekevu ukiomba kwa jina la Yesu Kristo, mapepo yanakaa mbali na nani? Na wewe. Ni tofauti na Mungu mwenyewe ndio amekupinga. Yaani Mungu mwenyewe ndio amekupinga. Yeye mwenyewe. Hakuna ambaye yuko juu yake yeye wa kusababisha ile pingamizi iondolewe. Anaposema Mungu wa dharau, wenye dharau na wapa neema wenye moyo unyenyekevu. Yaani akikudharau ni yeye mwenyewe amekudharau. Kama Mungu amekudharau, mwanadamu gani atakuonyesha heshima? Tunaweza tukawa tupo kanisani tunamwimbia Mungu, tunaona mbona mambo hayaendi, vitu haviendi, lakini kuna hali ya kupingwa na Mungu ndani yetu tayari. Kuna hali ya kudharauliwa na Mungu ndani yetu tayari. Tutatumia jitihada zetu, akili zetu, nguvu zetu, hakuna litakaloenda. Iwe katika level ya familia, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, iwe katika level ya uchumi, kwenye biashara, kwenye ajira, iwe katika level ya utumishi, kwenye kanisa. Mungu anapofungua kibali chake na kuachilia neema yake, anapokuintroduce mtu kukufanya uwe na uwezo wa kusikika na yoyote yule, basi mwanadamu hawezi akazuia. Utasikika tu, utaeleweka tu, utaonekana tu, utaaminika tu, ili mradi Mungu ndo anaachilia hicho kibali, hiyo neema. Ila yeye akionyesha amekudharau ndani yako, akionyesha ile hali ya kukupinga ndani yako, hakuna atakayekuja kukuombea, hakuna maombi utaomba wala ufungo utafunga, zaidi ya kuonyesha moyo wa unyenyekevu